Nchini Kenya na kupunguza gharama ya juu ya maisha. Kuafiki mabadiliko haya, Ruto ameahidi kupunguza bei ya bidhaa muhimu, kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana, kuimarisha kilimo, kurahisisha mbinu za mikopo na biashara ndogo ndogo na kuhudumia mikopo inayomkabili ama inayokabili taifa letu la Kenya. Edwin John Mkora ana taarifa zaidi.
Kwa hotuba yake ya kwanza kama rais wa tano wa Kenya, Rais William Ruto ameahidi kuleta mabadiliko ya kiuchumi nchini. Ruto amesema kuwa uchumi wa Kenya utakuwa kuangaziwa kupunguza gharama ya juu ya maisha ambayo Wakenya wanakabiliana nayo kwa sasa.
We anchored our campaign on the platform of the economy premise on job creation and the well-being of the people of Kenya, and we have been working continuously on the measures to bring down the cost of living.
Ruto amesema kuwa ana mipango ya kuleta mbolea ya bei nafuu na kuwapa wakulima mbegu bora kama njia ya kuwawezesha wakulima kuimarisha uzalishaji wa vyakula.
Our priority intervention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed, and other agricultural inputs affordable and available. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500.
Ruto pia amesema atakuwa na mazungumzo na Benki Kuu ya Kenya ili kupunguza gharama ya shughuli za benki na kuleta mkopo kwa biashara ndogo na kuondoa orodha ya wanaokiuka kulipa madeni.
We will work with credit reference bureaus on a new system of credit score rating that provides borrowers with an opportunity to manage their credit worthiness. This will eliminate the culture of blacklisting.
Akirejelea deni la taifa, Ruto amesema serikali yake tayari imeweka mikakati ya kulipa madeni hayo kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya maisha.
Ladies and gentlemen, we must stabilize our public finances. This year, we will spend 60% of our revenues to service our debt. We are faced with Kenya shillings 60 billion in pending bills for goods and services supplied to government. Clearly, we are living beyond our means.
Edwin John Mokora, LookUpTV.
Naam, asante sana Edwin John Mkora. Mwezi